Mbona unanifuatilia?
Mkongwe.
Ina maana unanifahamu?
Hapana. Nimekufananisha tu kaka yangu, samahani.
Wewe usijitoe ufahamu wewe. Umewezaje kunifananisha hadi jina? Nakuuliza.
Kuna kijana anaitwa Aboy. Nadhani ndiye nilokufananisha naye. Lakini kumbe si wewe.
Wewe Pete. Wewe. Yaani mimi nianza kukutafuta tangia huko. Unakimbia tu, unafanya yaani huko unafanya nini na unaongea mwenyewe?
Yaani Daboke huwezi amini hizi sekunde mbili ambazo umeniita tu. Ile nageuka tu, mtu nilikuwa naongea naye hapa hayupo. Na mimi nilikuwa siongei peke yangu, nilikuwa naongea na mkongwe.
Huyo Aboy yuko wapi? Yaani hata kivuli sikioni. Hata lile vumbi kusema mtu kakimbia hapa sioni. Haya, huyo Aboy umemwona wapi?
Yaani najua sio rahisi kuniamini. Ila ukweli mimi nilikuwa naongea na mkongwe hapa. Kitendo cha yeye kuniita ile nageuka tu, narudisha macho hivi, simuoni. Ila ni yeye kabisa, sijamfananisha. Yaani ni yeye, hadi zile alama alama zake za ni yeye.
Maskini mdogo wangu una mawazo. Kuliko hata mimi mwenyewe ambaye naifanya hiyo kazi. Twende nyumbani.
Kwa mimi naongea wananicheka.
Basi sasa sirudi tena.
Mimi sijapenda lakini.
Basi twende.